Aje kabisa kabisa kabisa, karibu.
Kanisa Katoliki, waumini wote na wageni na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimekuja tu hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Emmanuel Oyula ambayo nilikuwa nafanya kazi kwa boma yake zile miaka ambazo zilipita huko nyuma, nilikuwa namchungia ng'ombe, na wakati tumekuwa pamoja, kwa sababu mimi naamini wale marafiki ambao nilikuwa nao kitambo bado natembea na wao. So nilienda huko, akaniambia tuko na harambee kanisani, tunakualika. Na mimi nikamwambia sitakuwa na budi, nitafika, kwa sababu Yesu wetu hana mipaka, si ndio hivyo? Mimi naamini mbingu itakuwa moja tu, Katoliki, Muislamu, wapi wapi, mbingu ni moja. Kwa hivyo tukifanya kitu tunafanya kiumo. Kwa hivyo kama sijaongea sana, nitamkaribisha pia mgeni wangu, nimetembea na yeye, seneta mtarajiwa hii Kakamega County.
Haya, asante sana Bwana Nuru. Viongozi wa kanisa, washirika wenzangu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Thanks. Wacha nikaribishe bibi yangu ajitambulishe kidogo, nimetembea naye hapa.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Susan Msungu. Nimebarikiwa na mume mmoja na watoto watatu. Mbarikiwa.
Haya, mlivyosia ni hivyo, lakini sio ndugu wangu yalikumeta. Sasa mimi sina mambo mingi, kwa majina naitwa Dedan Msungu, natoka Mumias East, mahali naitwa Kaunga. Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwanza before niende mbele kwa mwaliko hapa, nimealikwa na Yula, is a good friend of mine, through Nuru Okanga. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitaomba kura ya useneta 2027. Nawashukuru sana na nimefika hapa kwa ajili ya harambee na tuko na mambo mingi nafaa kufanya kwa leo, sitakawia sana. Asante.
Asante sana, huyu ni rafiki yangu, yule ni rafiki yangu, tunapendana, tunatembea pamoja, kwa sababu yeye ni mtu wa chini, pia mimi ni mtu wa chini. Tumekuwa hapa chini kidogo, harambee imekuwa hapo, tumemaliza, tumeingia hapa tena, tunataka tuende Bumini. Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Piki Salasya wako huko, tufike huko tujue iko namna gani. Mimi mnanijua, mimi ni mtoto wa boma. Pia nashukuru nimemuona sitting MCA hako na mimi ndio acting MCA. So tumekutana kwa jukwaa moja tena mara ya kwanza, mara ya pili. Nashukuru Mungu. Hiyo ni neema ya Mungu inafanya kazi. Kwa hivyo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kama mimi Nuru Okanga, Mungu akinipatia neema in 2027 na kuja ground, hii kitu tuchukue tutembee pamoja, kwa sababu mambo ni mengi na lazima tujipange. Nimesikia maopponent wanatembea wakisema sina makaratasi. Makaratasi yangu nimekuzuia kufanya kazi, ama kama ningesoma ungefanya kazi. But mimi nataka ni wa challenge wale ambao wako kwa viongozi ama kwa uongozi. Lazima tuhakikishe watu wetu wamefaidika kulingana na katiba yetu ya Kenya. Tufanye kazi ili watu wetu waamini ya kwamba wamechagua kiongozi ambaye ni mchapakazi. Tukiweka siasa mingi mbele, au watoto wetu watakosa school fees na wazazi wetu pia watahangaika. So mimi nashukuru Mungu. Nikimalizia rafiki yangu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mmeimba sana mambo ya makaratasi.
But pia mimi naamini ya kwamba masomo haina limit. Hata mzee wa miaka 100 anaweza rudi shule. Monday ambayo ni siku ya kesho, sasa naenda kutafuta hiyo makaratasi ambayo imekuwa pigo kwenu. Naenda kukalia mtihani ya KCPE. Kwa sababu mimi niko na interest na nyinyi, nataka niwafanyie kazi. So mniombee kesho naenda kufanya KCPE, na hiyo nitawaletea 300 and above ili wasiseme nilianguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitawachosha, nitarudisha kipaza sauti ili harambee iendelee, tutoe ile tuko nayo, tuchomoke twende. Mungu awabariki sana.